Mwana has_Billion, video hii ni video ambayo inamuonesha Konde Boy aka Harmonize akiwa na mpenzi wake Kajala na wote wakiwa nyumbani kwa Konde Boy, naizungumzia Konde Village, ambapo Kalani wa Sensa amewakuta pamoja na baadaye akawajibu maswali mengi sana mara baada ya kuweza kumuuliza, wakati yeye na Kajala wakiwa pia wanamuuliza, wakawa wanajibizana moja baada ya lingine. Lakini ambacho kimefurahisha watu wengi zaidi ni namna ambavyo maisha yalikuwa yanaendelea baina ya hao watu wawili wakitupiana mipira, Harmonize akimtupia mpira Kajala na Kajala pia akimtupia mpira Harmonize. Yaani ilikuwa mwanzo mwisho ni fulu furaha baina yao. Kazi yangu mimi ni kukusogezea karibia kila update ambayo nakuwa nimeipokea. Of course, miongoni mwa update zingine ambazo siwezi kuzipuuzia, tukiachana na hii ya Harmonize na Kajala kuhesabiwa mara baada ya Kalani kufika pale ambapo wao wanaishi, Harmonize akasisitiza pia kwamba yeye na Kajala wanaishi nyumba moja. Basi wacha ni kuache na hizi exclusive interview ambayo tumeifanya na Masha Love. Tuungane pamoja.
Nisikiza hiyo nyimbo nimetoka hivyo. Kuna event nyingi za Barnaba nyingine zinakuja. Actually hata show zake nitahudhuria. Yeah, na Wasafi kuhusu sherehe wanazo kibao.
Okay.
Kwa hiyo nitahudhuria pia hata sherehe nyingine.
Sema wewe mwanafamilia sana Diamond, eh?
Yeah, mimi ni mwanafamilia tena sana. Ni kakaangu tena wazungumzia Simba. Ha.
Okay. Unajisikiaje unavyoona kakako anasakamwa na vitu ambavyo skendo ambazo sometimes zinaweza kawa zinamkata kwenye muziki? Skendo za kwamba ananyonya watu na nini na nini, vitu kama hivyo.
Kiukweli mpaka wasanii ambao wametoka ambao wanasema wao wananyonywa, walivyokuwa wanasaini mikataba ni makubaliano yako before, walikuwa wanaona je, mwanzo walivyokuwa wanataka kuingia WCB walikuwa waoni kama hiki kitu kitatunyonya baadaye, kwa sababu hakuna mtu ambaye anafanya kazi bila maandishi. Walivyokuwa wanafanya maandishi na wanaona kwamba hiki kitu baadaye kama ukija kutoka, kwa sababu lazima ujue kwamba haya madhara yake yakoje. Umeelewa? Kwa hiyo kwamba yani nani eti maka tena Barnaba, hey, Barnaba una nini jamani katika moyo wangu sitaki. Niache na albamu yako. Usikiza nikwambie, umeona kama Diamond. Diamond yeye mwenyewe vile vile alikuwaga chini ya watu kabla bado ya kuwa WCB, kuna watu ambao walikuwa wanamsaidia, lakini walivyoona Diamond anaenda tofauti, walitaka nani kakaangu alipe hela, alilipa milioni 200. Ulishai kusikia story? Je, tutasema kwa sababu wala watu ambao washapotea mimi siwezi kuwataja.
Sijawahi kusikia hiyo. Nani alimlipisha milioni 200?
Yaani siwezi kuwataja, ila ni mabosi ambao ni watu ambao wa zamani. Umenyelewa? Diamond alilipishwa milioni 200. Je, mbona hajalalamika kama amenyonywa? Yeye amewekeza hela, ukiangalia anawekeza hela kwenye muziki. Umeona? Mtu ameshaekeza hela zake nyingi. Kwa hiyo unapotoka lazima ulipe ile fidia, afu uende na maisha yako. Kama unaweza kujimudu jimudu, kama utashindwa kujimudu utapotea.
Okay, umesema hapo milioni 200. Tunakumbuka watu ambao walimmanage Diamond Platnumz, alianza Sharobaro Records pale, kina Chief Kiumbe pia walihusika naye kumsaidia. Yes, mabosi kama hivi, si ndio? Zamani kulikuwa kuna mabosi ambao wanasupport watu, lebo.
Ya, lakini pia ya walimlipisha Diamond, na alivyolipishwa Diamond alilipa hela milioni 200.
Hao ndio ambao walimlipisha.
Kipindi hicho mimi ni mdogo kabisa yani, lakini namfuatilia Diamond mwanzo mwisho.
Yeye mwenyewe amekwambia hiyo story sasa hivi.
Hajaniambia, ila mwenyewe nilikuwa naona na vyombo vya habari vyote hivyo vitu vilivyokuwepo, vilikuwepo hadi katika vyombo vya habari. Alilipa hiyo hela Diamond, mwisho wa siku baadaye akaendelea na maisha yake.
Lakini Diamond hajawahi kuwa understanding kwa mtu yoyote kwamba mikataba ile anasimamiwa na mtu fulani, kazi official kusema kwamba alikuwa ni mabosi wanamsupport mwana.
Ilikuwa ni mabosi.
Walikuwa mabosi wanamsupport, lakini pia walivyomuona Diamond baadaye anaenda kwenye show zake mwenyewe, wakaamua wampigishe fine, wampe hela, atoe hela ili ajiendeleshe na maisha yake. Na ni kweli Diamond alipambana, alilipa milioni 200. Alivyolipa milioni 200 akafungua lebo yake mwenyewe akaendelea na maisha yake. Mwisho wa siku akawa na wasanii wake, lakini sasa kama na yeye anawekeza lazima anani, yani unajua hivi vitu vilivyo kama wakala. Umeelewa? Hivi vitu viko kama wakala. Kama wewe watu walitia hela kwako na wewe mwenyewe vile vile ukatoa hela, lazima na yeye atie hela aingize hela. Kwa sababu usitaki kuniambia kwamba wasanii ambao walitoka WCB, usitaki kuniambia kwamba walivyopewa ile mikataba kwamba ukitoka ukifanya kosa hili kutakuwa na hivi. Unataka kuniambia Ricky Media, nataka tuongee hapa wewe Kalma Story, nataka tuongee hapa Bongo Trend, nataka tuongee hapa. Unataka kuniambia mtu hajaambiwa before kwamba yani hapa hii kazi ambayo unaenda kuifanya sasa hivi ni lazima kutakuwa kuna kaza, kuna kaza. Mikataba ipo, watu wanaenda kwa maandishi, unajua. Tusifanyane, yani Watanzania tuacheni kujitoa akili. Huo ni ukweli.
Sema Masha, Wanafamilia WCB ni ndugu zako kabisa. Nasikia wakitoka na wewe pia uivi nao.
Hapana. Kiukweli kwanza kabisa.
Tuone ukimsupport Rayvanny kama ulivyofanya sana.
Rayvanny namsupport.
Sio sana.
Namsupport Rayvanny na juzi tu muamala uliingia kwenye simu.
Kumbe unalipwa.
Mimi nikifanya hivyo silipu wala nini, ile mwenyewe tu mapendekezo yangu. Juzi tu kakangu nilimwambia naomba unisaidie la umeme, alinitumia la umeme tu peke yake, Rayvanny katuma 500,000. Ana shida kaka watu. Sijawahi kumsema vibaya wala nini.
Kwa bila hivyo mambo hayaendi bila kulipwa.
Hapana, mimi silipwi. Mimi na support wasanii wote.
Ikitokea sasa.
Ninapokuwa na shida lazima, kwa sababu wao wananisaidia mimi lazima nifanye kazi zao.
Nasema ikitokea sasa vurugu vurugu ikatokea pale kama vile ambavyo mambo yanaenda mtandaoni, unajua mambo yanazaga chini alafu anakuja anakuwa. Ikitokea kwamba mtu ambaye alikuwa chini ya WCB pale alafu akagombana na bosi wako Diamond, unaweza kuendelea kumsupport?
Ndugu yangu mimi upepo unapovuma kwa bosi wangu mimi namsikiliza tu bosi wangu Diamond. Samahani, maana uko naye hapana.
Sema bosi wako sasa hivi moyo wake umetulia sana.
Kwa nani?
Umelala pazuri.
Why? Kwa nini liki media? Oh, Bongo Trend niache.
Nasikia mnakula sana urojo sasa hivi. Pika pakua.
Yaani ninavyokuambia wewe, kwani imekuwaje huku Kariakoo? Wewe Mungu wangu.
Pika pakua.
Sasa sikiza nikwambie kitu kimoja. Wanafanya kazi.
Pika pakua.
Wanafanya kazi.
Masha urojo kama wote.
Ehe, mtoto ni Mpemba unamjua kwa manjumati, hana mbambamba wala magabrite.
Sema kaka karuka we.
Ehe, mwisho wa siku mtiha.
Katua hapa hapa nyumbani.
Mtiha.
Kavuka maji.
Mtiha.
Kaenda kununua hadi kiwanja beach plot Zanzibar.
He! We. Mimi ndo kwanza najiambia wewe sijui chochote.
Unasema hujui?
Siri ya kambi nitoe hapa mkobe.
Kuna vitu vimeongezwa.
Sikiliza nikwambie kitu kimoja, mimi ninachojua Diamond na Zuchu wafaa tu kazi. Sijiaminiki kama wanani.
Mimi sijamtaja Zuchu lakini.
Kwani mabosi zangu, mimi mabosi zangu ni hao. Na mabosi wengine, Zuchu ni bosi wangu, Diamond ni bosi wangu. Ha? Familia.
Na kwa nini umuhisi Zuchu labda pengine?
Kwa sababu
Kwani mimi nimemtaja?
Historia ya kudate ni kweli?
Mimi sijamtaja.
hapana. Mimi yani ngoja nikwambie kitu kimoja. Hapa bosi zangu ni hao. Diamond, Zuchu.
Lava Lava. Mbona msahau?
Wote ni mabosi zangu.
Mbosso, Nandy, Nandy.
Wote. Wote. Wote ila namba 1 bosi Zuchu, namba 2 bosi Diamond.
Kwa Zuchu anakuwa namba 1 sasa.
Mama tena.
Mbona sasa?
Mjengale, mjegejego, mjacheni kabisa. Una lingine la kusema mpaka muda huu?
Sema wale mawifi zako wa kimataifa wa nje ya Tanzania na huyu sasa hivi wa kitaifa Tanzania, wapi una enjoy zaidi?
Say, hasa mimi tatizo hapo. Hapo yani kiukweli Diamond naye muda mwingine atatusutisha huyu. Kakaangu jamani. Atatusutisha.
Nakutia ubaya na watu.
Atanitia ubaya watu kaka mtu. Ni swali liache.
Unaenjoy sana ukiwa na nanili wale wajanili watoto zako wa South Africa.
Kiukweli nafurahi sana japokuwa yani issue ndio hii hapo.
Sema lugha.
Yani hapo inakuwa mtihani. Muda mwingine ni wewe mwenyewe na simu mwenyewe unaweza ukampigia anatema mayai. Unakuta kale alikuwa anataka kuomba 200 na tulia kwanza na nyundo nasema bosi jamani nimekuaje mbona mayai?
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.